Watu wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na thank you Shabalala, labda walitamani aendelee kusalia Simba. Wewe kama mchezaji, labda kwa kitendo alichokifanya Zimbwe kutoka yani kutoa thank you timu yake aliyodumu kwa muda mrefu, wewe kama mchezaji kwako imekaaje? Kabisa kiongozi, habari ya mchezo kwanza.
Habari ya mchezo nzuri, nashukuru Mungu tumemaliza salama.
Bado tumekuona kwenye hizi michezo za hisani mingi, mchezo tulikuwa tukigamboni ulikuwepo, this time leo upo tena hapa. Huu ni upendo wa aina gani kwanza kwenye football?
Kwanza huu ni upendo mkubwa kwa sababu unawakutanisha wachezaji mbalimbali pamoja na mashabiki wao karibu, kwa sababu kuna muda mashabiki wanatamani kumuona fulani anacheza na fulani, lakini kutokana na majukumu ya timu zinakuwa tofauti, inakuwa tofauti.
Ndio. Ndio.
Lakini kama hivyo wanakuona Balkasim unacheza na mtu mwingine wa timu nyingine kwenye timu moja, wanakuwa wanafurahia zaidi na tunakuwa karibu na mashabiki.
Ndio.
Kwa hiyo ni upendo mkubwa sana kwetu.
Belkasim bana, tuache kufumba kufumbua bana, ili ni duru la usajili linaendelea. Tukutarajie wapi?
Mimi kiuhalisia nina mkataba na Pamba, lakini kwa sababu hichi ni kipindi cha usajili, basi lolote linaweza likatokea, sababu hichi ni kipindi cha business.
Cha business biashara.
Kwa hiyo kuna uwezekano nikabaki, lakini kuna uwezekano mkubwa nikawa sipo Pamba.
Upo Pamba.
Yes.
Kwenye namna msimu uliopita na Pamba, kuna muda walipanda Pamba wakarudi chini, hali haikuwa ngumu kuelekea na labda shida ilikuwa ni nini labda kwenye kikosi kama wewe mchezaji mwandamizi?
Mimi niliingia kwenye Pamba dirisha dogo, nilitokea Fountain, kwa hiyo ilikuwa chini, lakini nashukuru Mungu nilivyoingia tumeweza kupambana pamoja na wenzangu na timu kwa ujumla, tukafikia malengo.
Dirisha dogo, yes. Ndio.
Malengo ya Pamba kwanza ilikuwa ni kuibakiza, kwa sababu wakati tunaingia ilikuwa chini kabisa, lakini Mungu akasaidia tukabaki kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo malengo yetu ya kwanza yalitimia.
Ndio.
Na
Tuzungumzie labda wewe utamani kucheza katika vilabu hivi vikubwa, maana watu wanazungumzia wanacheza kwenye hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga.
unatamani kwa sababu sisi ni wachezaji ambao watafuta riski. Sisi ni watafuta riski, kwa hiyo sehemu yenye riski kubwa ndio sehemu ambayo mtu anaweza akacheza vizuri na akapata mafanikio, kwa sababu sisi tuna familia.
Ndio.
Kwa hiyo tunacheza, wengi wetu tunacheza kwa ajili ya familia. Kwa hiyo lazima utamani kitu kama hicho. Yeah.
Mi natamani nikuulize hili swali bana, tuache kuficha ficha. Kapteni Zimbwe Junior ametumika Simba kwa muda mrefu sana. This time amehama, jana ametoa thank you, hatujajua anaelekea wapi. Hizo ni tetesi nyingine wakisema anaelekea upande wa pili. Watu wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na thank you Shabalala, labda walitamani aendelee kusalia Simba. Wewe kama mchezaji, labda kwa kitendo alichokifanya Zimbwe kutoka yani kutoa thank you timu yake aliyodumu kwa muda mrefu, wewe kama mchezaji kwako imekaaje?
Mimi kwanza siwezi kuzungumzia sana masuala ya Zimbwe, lakini kila mchezaji ana malengo yake.
Ndio.
Unaona, inawezekana malengo yake kwenye klabu yake ya zamani aliyafanikisha kwa kiasi fulani, na sasa hivi anatafuta, anapanga plani za vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana yale malengo ambayo alitamani kuyafanikisha kwenye klabu yake ya zamani ameyafanikisha, na ndio maana anaondoka. Kwa hiyo kwa 100% mimi naheshimu maamuzi yake, kwa sababu sijui yeye mwenyewe ameplani kitu gani. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi namtakia kila la heri huko anapoenda na kuheshimu maamuzi yake kwa kiasi kikubwa. Kwani kwa kiasi chote niseme naheshimu maamuzi yake.
Basi nikushukuru sana kwa nafasi yako leo.
Shukrani sana kaka.
Tukutane msimu ujao kaka.